Anal mushkila. Na kawaida ya kukumbusha baada ya darasa, naendelea kukumbusha, hii ni Ramadhani na inaondoka hii Ramadhani na inaondoka. Ninachotaka kukukumbusha kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba walivyokuwa wanapopitikiwa na Ramadhani. Walikuwaje? Hawa walikuwa kila Ramadhani inavyokwenda mbele ndivyo wanapoongeza kasi ya kuabudu. Kila Ramadhani inavyoendelea wao ndio wanaongeza kasi ya wasichoweza kukizidisha ilikuwa zile swala tano na zile rawatibi zake, lakini walikuwa wanatafuta vitu vya kheri kila. Kwa mfano, ikiwa leo mtu Ramadhani ya kwanza akasoma juzu moja, Ramadhani ya pili anasoma juzu mbili, ya tatu anasoma tatu, ya nne anasoma nne, ya tano anasoma tano, ya sita anasoma sita. Kama leo alimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, kesho mara 200. Ni mifano hiyo. Kama leo alitoa sadaka 1000, kesho anatoa 2000. Tumeelewana vizuri? Yaani kadri Ramadhani inavyokwenda na wao ndio wanaongeza kasi. Tofauti ya sisi. Tofauti ya sisi. Kadri Ramadhani inavyokwenda ndio tunapungua. Tunapunguza. Siku ya kwanza nimekuja hapa watu walikuwa mpaka kule nyuma kule. Hebu tizameni leo kwa sivyo hivi. Nakumbusha. Napenda kujitolea mifano mimi katika hilo. Mimi kadri Ramadhani inavyoendelea kuna vitu naviacha kabisa. Mmoja katika vitu hivyo simu, ili nipate muda wa kusoma Qur'an. Kuna Ramadhani yenyewe moja tu, na sijui kama Ramadhani ijayo nitakuwepo au mwenzangu na hakika utakuwepo. Simu naitoa sauti kabisa, naifungia kwenye kabati, mimi nakuwa na msahafu tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna. Nasoma Qur'ani. Sawa? Nafanya hivyo. Na wewe nakuomba fanya hivyo, kwa sababu Ramadhani moja tu ikiondoka imeondoka. Usije ukawa na fikra kwamba Ramadhani hii si basi nitasubiri Ramadhani ijayo. Hizi ni Ramadhani mbili tofauti. Hii ina kazi yake mwaka huu na ijayo itakuwa na kazi yake. Hata siku jambo hili silifanyi Jumatatu hii, nitafanya Jumatatu ijayo. Kila Jumatatu ina kazi yake. Mungu hauko kwa Mungu hakuna majina ya siku. Sawa? Kuna idadi za siku. Kama ilivyokuwa hakuna majina ya miezi, kuna idadi ya miezi. Sasa kwa sababu anataka kuzungumza na sisi kwa mifano tunayojua, ndio utaona humu ndani atataja Rajabu, atataja Shabani, atataja Ramadhani, kwa sababu wenyewe sisi tunajichagulia yale majina. Lakini hakuna aya inayosema uiteni mwezi huu Shabani. Sisi tumeanza kuita Shabani, basi Shabani. Hii ni mwezi wa Ramadhani, tumeanza kuita sisi wenyewe Ramadhani, basi Ramadhani. Lakini inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati kisha minha fala tadhlimu fihinna. Haya, kuna jina hapo kataja idadi tu. Hakika idadi ya miezi kwa Mungu ni miezi 12. Tangu alivyoumba mbingu na ardhi, miezi 12. Usigombane na mtu akiita Januari kwende, akiita Novemba, majina tu. Uislamu sio dini ya majina, ni dini ya maana. Kwa hiyo Ramadhani Mungu anakukadiria upate Ramadhani ngapi ili uzitumie.
Usiseme Ramadhani hii naiacha na ngojea Ramadhani ijayo, siku hii ya leo niiache na ngojea siku ijayo. Daktari Aidhul Qarni anasema yaumuka yaumuka, siku yako ndio hiyo leo yako. Siku yako ni yani hii leo yako ndio siku yako ya kufanya kila kitu. Tumeelewana eh? Kila siku alfajiri ikichumbuka inamwita mtu kwa jina lake, ewe fulani, wewe fanya fanya fanya, kwa sababu mimi napita na mimi nikipita sirudi tena. Tutakutana mimi nawe wapi? Siku ya Kiyama. Ima kukusaidia kwa sababu ulinitumia vizuri, au kukuangamiza kwa sababu ulinitumia vibaya. Kwa hiyo una idadi maalum ya siku. Miaka 60 maana yake ni siku 21,600. Mungu anakupa siku 21,100. Kila siku inajitegemea mwenyewe. Kwani shilingi hizi zikuwa 100,000, 10,000 hii inaibeba ya huku? Si kila 10,000 10,000, au sivyo hivyo? Una milioni 1, kila 100,000 si 100,000 ya peke yake. Zikiwa nyingi ndio unahesabu na milioni, lakini ukitoa moja moja. Na siku zetu hivi, hakikisha kila siku unaifanya mfuko au unaifanya matia. Matia unajua eh? Ni kile chombo unachojazia vitu na kusafiria. Sasa Ramadhani inakwenda zake. Acheni mazoea ya kusema inakwenda Ramadhani basi unapungua pungua. Ongeza kasi kadri Ramadhani inavyokwenda mbele, ongeza kasi. Hakikisha upitwi na kitu. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un. Mmoja katika atabiina anasema hivyo, mwenye kulingana sawa siku zake mbili, huyo amejipunja. Jana kasoma juzu moja na leo kasoma juzu moja, fahuwa maghbunun, huyo kajipunja. Wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun, na yule ambaye kwamba jana alikuwa na nguvu sana ya kufanya akasoma juzu nzima, leo kasoma karatasi moja, huyo analana. Mmeelewa vizuri? Jitahidi, jitahidi Ramadhani na kwenda mbele na lana. Na kitu kibaya kabisa kinachotuumiza sisi, simu zetu zinatuchukulia muda mrefu. Sikiliza, huyo mtu mmoja aliamka akafunga sunna, kafunga ghafla, akapita mitaani akakutana na rafiki yake, akamwambia, oh, bora nimekutana na wewe bwana, alhamdulillah, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Haya, imekuwa kheri, umenikuta hapa mtaani, Mungu amekupunguzia masafa ya kuja nyumbani. Ulikuwa unasemaje bwana? Akasema nilikuwa nimepanga leo tupate lunch pamoja mimi na wewe, tupate. Akaambia asante, lakini mimi nimefunga mwenzio leo, nimefunga. Akasema hii sunna, fungua bwana, mimi nimepata senti leo, twende tu pale Basmati tukale pamoja, si utafunga kesho? Akaambia nimekubali. Wa hal tadhmanu li ila ghadin fa aftura, unanidhaminia, una hakika mimi kesho nitakuwa hai nifungue tukale? Unayo dhamana hiyo na uhakika kwamba kesho nitakuwa ni hai? Akaambia dhamana hiyo sina. Akaambia basi tukiamka salama kesho, sijafunga, hiyo pesa iweke, tutakula mchana. Lakini mimi na wewe leo tufanye kitu, tunangojea kesho. Kesho kuna kitu kinaitwa taswif. Iyakum wasawf, iyakum wataswif. Amka wewe Hamza, iyakum, anasema iyakum wataswif fa inna sawfa min hablum min habaili shaitan. Iyakum wa tahadharishini, ogopeni kesho, kesho, kesho. Nitafanya swali, nitaswali kesho, funga nitafunga kesho, leo tusome Qur'ani nitasoma kesho. Huyu bwana anasema kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za shetani, anawavuta watu wake aingie nao motoni. Fanya leo, yaumuka, siku yako ni leo yako. Simu funga au itoe sauti isiite. Jioni baada ya futari jipe muda kidogo, unatizama fulani kakupigia, mpigie, nimeona miss call yako. Tusipoambiana hivi tutakosa. Ndio kama nilivyosema juzi, jana na mwaka jana, hata haya mambo tunaweka Ramadhani kapu, Ramadhani kapu, sawa, lakini Ramadhani.
Yaani Ramadhani ndio mpira. Mipira yote hiyo inachezwa, hiyo mechi zote, ligi zote tumecheza sisi, mpaka zile za kimataifa zote tumetolewa. Au kuna timu imebaki? Maana mimi siku hizi Azam tumebaki. Wewe si refa umeweza? Mimi jana nimependa sana. Mimi jana alikuwa na mchezo, lakini akaacha. Au ulienda? Ulienda afu ukakimbia kidogo afadhali. Lakini ungeambia jamii Darweshi, nipangeni baada ya Ramadhani. Ramadhani nzima anatembea na kichupi na bendera. Funika mapaja yako. Nasema hivi inaudhi udhi, lakini ndiyo sehemu yangu ya kusema. Sio wote nyinyi mmepata nafasi ya kukaa kwenye kiti hichi. Mimi Mungu amenikitari, ameniweka katika kiti hichi. Basi ninachokijua nawaambia ndugu zangu. Sawa? Funga baadhi ya vitu sasa hivi, shughulika na hii Ramadhani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum faman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun. Angalia Mungu anavyoeleza, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum. Maneno mazuri kataja pale katika zile aya za Suratul Baqara. Wacha baadhi ya vitu tena, mwambie udhuru wangu kipindi hichi, hii ni Ramadhani amenipa Mwenyezi Mungu, nafanya kwa ajili yake. Ukifika wakati wa Mungu fanya mambo ya Mungu, ukifika wakati wa mambo mengine fanya mambo mengine. Unashindwa na yule mwanamke aliyokutwa na Asma'i. Al-Asma'i mmoja katika watawala alikuwa mkali, ilikuwa akikuta na kuchukulia hatua pale pale. Alimkuta mwanamke mmoja mkononi huku, mkono wa kulia ameshika tasbih, subhanallah, mkono wa kushoto kashika kinini, mkuhula. Unajua mkuhula, kijiti cha wanja, anajipodoa, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Akakasirika, we vipi? Anna hadha wa hadha, wakati mmoja unaweza kufanya mambo hayo huku tasbihi huku najipodoa. Akamwambia maneno mimi nayapenda. Alimwambiaje? Lillahi minni janibun la udhi'u walilbatala wallahu minni janib. Sasa Mwenyezi Mungu ana nafasi yake, ndio hii tasbihi, hii nafasi ya Mungu. Lakini mume wangu pia ana nafasi yake. Lillahi minni, Mungu ana upande wake, ndio subhanallah, subhanallah. Lakini mpata habari mume wangu amesafiri, yuko njiani anarudi, anikute binti majivu, najipodoa mimi ndugu yangu wewe, aje akikute chuma chake kimetulia, subhanallah, subhanallah. Pita nenda zako. Na wewe fanya basi mambo yote haya. Mnaelewa au mnalala? Hii moja, naona hatari inatukumba, Ramadhani inakwisha na sisi tunakwisha msikitini tena mapema. Nimezoea kuyaona haya miaka ya nyuma huko, kuanzia 20 na ngapi huko nimezoea, na japokuwa nayo sio sawa, lakini leo Ramadhani ya 5 hamna kitu. Wakumbusheni wenzenu kwa